Walijiingiza kanisani kwa siri, na hao watu wanakuwa watumishi wa ngazi zote. Kuna yani wana majina mazuri na wabishopi na wengine. Hawa ambao waliingia kwa siri ndio wanageuza maneno. Biblia inasema mtu, tunasema mfano ama zambi fulani, mtu mwenye ana wanawake wawili, huyo kabisa anafanya zambi. Lakini unaona na wengine wanasema na mwenye alifukuza bibi yake akioa mwingine, akioa na mwingine, ule haiko zambi. Mwanamke mwenye anaacha bwana yake anaenda kule anaolewa, ule kabisa panamfanya mhubiri, anakuwa bishop, anakuwa pastor fasi fulani, na wanajua hilo. Sasa wale ndio wanageuza mambo. Biblia inasema usiue, lakini unakutana wale ambao wachawi na wauaji wako mkanisa, na wale kabisa bora tu akuwe na pesa, wanamfuata. Biblia inasema watu wanamke wajisitiri, lakini unakutana vikundi vya mama wenyewe hawajisitiri, wanavaa ovyo ovyo, wanavaa sawa wanaume. Mungu mwenyewe alisema mwanamke akuwe na yake vazi, ni ndio ule Mungu ambaye tunahubiri. Lakini unakutana mumakanisa wanawake kabisa wanafanya huduma na wanavaa mavazi za kinaume, hawasitiri mili yao. Mungu yeye alijua kutakuwa siku kama hizi, na Yesu akasema tujihadhari na manabii wa uongo, wale ambao wanafundisha Biblia kinyume ya maneno ya Mungu, wale tujihadhari nao. Wanataka tupeleka wapi? Jehanamu. Ni lazima tutii Mungu kuliko wanadamu. Wanadamu ambao wanageuza neno la Mungu, wale tuwaache, tutii Mungu na neno lake. Tuna vita vya kila siku. Pamoja na hiyo vita, kuna mwingine anapata vita, mambo mengine, anaanza kutukana mwenzake, anamchukia kabisa na anaweza kumuua. Lakini subiri, omba Mungu. Mungu yeye peke, lisilowezekana kwetu kwa Mungu linawezekana. Lisilowezekana kwetu kwa Mungu linawezekana. Na mtu mwenye haki anapoomba, matokeo yanapotokea, watu wanasema ule mtu labda alifanya ulozi, labda alifanya uchawi. Kwa sababu gani? Matendo ya Mungu ama majibu ya Mungu kwa mtu mwenye haki inazidi uchawi, inazidi mabombe na vitu vingine. Hapa majuzi kuna watu ambao wanafanya vita huko ngambo za Israeli, lakini miujiza yenyewe ilifanyika haiyafanyikaka mdunia. Watu wako na mawasiliano, vyombo vya mawasiliano, vyombo ya mawasiliano yapata hapa tu, lakini mnatoka bombe kubwa ya kuua mtu. Watu wakasema ni nani mwanafanya hivi? Asa hapa ni Waisraeli. Sababu gani? Ni Mungu aliwawezesha kufanya, au ni Mungu alivilipua kule. Ujiulize, ka kitu kapata hapa unakatumikishaka kila siku, lakini karipuke pale bote wenyewe wanachukia fulani, bote bibalipukia na wengine wenye uko nayo muinchi zingine havikulipuka. Hiyo miujiza inafanyika hivyo, watu wanasiasa ni vitu fulani. Na wewe na mimi tulie, tuombe Mungu katika mambo yote ile ambayo adui anachonganisha watu, ambayo adui anakupiganisha, ananipiganisha, tulie na uombe Mungu, kwa sababu Mungu atakapojibia watu watashangaa. Ni lazima tumtii Mungu kuliko wanadamu. Watu wengi wanapoingia katika shida, katika majaribu fulani fulani, wanaanza waambia fanya hivi, fanya hivi, lakini ile yenyewe nakwambia ufanye, angalia na Biblia inasema nini, neno la Mungu linasema namna gani, utaenda mwa hii njia au hapana? Ni lazima tumtii Mungu kuliko wanadamu. Siku hizi ambazo tunaishi, kuna watu wengi washawishi sana, wale ambao wanasema aseme mwanaume na mwanaume kuoana haiko dhambi, na wanasoma Biblia, na miongoni mwao kuko wa pasteri na wanabariki ndoa kama hizo. Wanawake kwa wanawake haiko dhambi. Tuangalie na Biblia nayo inasema nini. Lakini siku hizi Adui anapiga watu upofu. Mafikiri ya kufikiria mambo ya Mungu na Biblia inasema nini, turudie ku Biblia, inawashinda watu. Wako wepesi kutii sheria ya nchi ama ya taifa kwenye wako, lakini wanashindwa kutii neno la Mungu. Na Biblia inasema hivi katika Injili ya Yohana ile sura yake ya 14 na mstari wa 23, Yesu akasema mtu akimpenda atashika amri zake, atashika neno lake.